Kwa sasa hivi nampigia pasi ya chini Rashid Abdalla ambaye ako na wanafunzi pale katika kikao ambapo wataendelea na mjadala wa leo. Rashid, kwako.
Na bado tumekita kambi katika chuoni kuweza kuzungumzia mada muhimu, na asante sana kwa Kimani aliweza kuzungumza na baadhi ya wahadhiri wa chuo kikuu kuweza kueleza kuhusiana na yale ambayo yanapaswa kuweza kuzingatiwa. Kuna baadhi ya sura singeni, kuna wengine tumeweza kuungana nao, labda nimkaribishe moja kwa moja mwakilishi wa wanawake katika chuo hichi cha Nairobi. Moja kwa moja nafikiri kwamba wewe unawakilisha watu ambao ndio wanatizamwa na watu wengi hapa na pia nyumbani ndio ambao wanatizama pia na familia zetu. Unadhani ni vitu gani natakana watu wazingatie ili wasiweze kuteleza katika maamuzi mazuri maishani mwao?
Asante sana Rashid. Ulivyosema ni mimi ninayesimamia wasichana katika chuo kikuu cha Nairobi, na ningependa kusema kuwa sisi ni watu ambao tunaonekana katika dunia kama hatuna msimamo, hatuna msemo, na ni wakati wasichana waweze kusimama na kuweza kuwa na msemo na kuweza kuwa na maadili wanayofuata ndiposa wasiweze kuteleza.
Na pia tukiangalia unapokuwa na wale ambao unawakilisha wamekuwa na vijimambo mambo vingi tu ambavyo vinajitokeza kwamba wengi wanapokuja huku chuoni ama hata kule nyumbani wanakuwa wana vishawishi vingi sana kija katika masuala ya mahusiano na halikadhalika, ambapo wengi hushindwa kumaliza kusoma ama wengi hujikuta na ujauzito na halikadhalika. Hili nyinyi mnapambana nalo vipi hapa chuoni?
Chuoni kuna mambo kadhaa tunayofanya kuweza kueleza wasichana kuhusu vitu kama hizi kwa vile ni vitu vimefanyika baadaye na zimeonekana zikifanyika kila mwaka. Kwa hivyo wasichana wakikuja katika shule kama kiongozi wa wasichana, ni kazi yangu kuweza kuwatafuta, tuweze kuongea, kuzungumza nao, kuweza kuwaeleza kuwa lazima uwe na maadili, lazima uwe na kitu kinachokufanya usipotoke. Iwe ni kwenda kanisani, iwe ni kuwa na marafiki wanaokusaidia kujikuza, iwe ni kutafuta kazi ya kufanya ili usipotoke katika chuo kikuu.
Kuweza kupotoka katika chuo? Na labda nitaweza kumleta pale naibu mwenyekiti kabla niweze kuwaleta mabingwa waliokuwa nao baadaye. Naibu mwenyekiti ambaye nyinyi mmefaulu, maana kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu mmeweza kufaulu na changamoto zilizopo, na kuna wengine kule nyumbani wanaamini kwamba haiwezekani kuweza kumwelimisha kijana aliye nyumbani kwamba vitu gani vya kufanya na vitu gani vya kutofanya ili aweze kuwajibika katika maisha yake. Unaweza kumshauri vipi?
Maisha siri ni moja. Siri ni kujijua. Siri ni kujitambua. Unajua pale mi najua nikifika kwa klabu, chupa moja, chupa mbili nimetosheka. Lakini ni haja gani nijaribu kufanana na mwenzangu anayekunywa chupa nne, chupa tano? Kujijua na kuweka alivyosema ni kujijua na kusema mimi kama Rebecca nitafanya moja, mbili, tatu ili niweze kupata kenye nachotafuta maishani. So ni kujijua na kupanga maisha yako jinsi wewe mwenyewe unavyotaka kuendelea. Kwa sababu kweli ni unapokuja chuo kikuu unapata watu wengi wametoka mahali tofauti na kila mtu ako na kitu cha kusema. Wewe unajua mahali umetoka na mahali unaenda. So ni wewe unafaa kuwa hapo ujiandikie story yako venye unataka.
Na je, unadhani kwamba hali tunavyoendelea hivi sasa tunahitaji nini kuweza kufanya yale maamuzi ya busara? Tunahitaji nini kuweza kuwajibika? Maana kuna watu wengi wanasema vijana sasa hivi wengi wamepotoka, vijana wengi wameweza kukosa mwelekeo, haijulikani kwa sababu labda wazazi watusaidii, haijulikani sisi wenyewe tunapenda vitu ambavyo tunapenda maisha ya haraka haraka. Nini tufanye ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa watu wa kuweza kusaidia jamii zetu?
Wanaosema vijana hatuko salama wako na jukumu ambalo wao wenyewe hawalifanyi. Mzazi akisema mimi niko na shida, ni jukumu lake kunitafuta mimi, kunikalisha chini. So wanaosema vijana tuko na shida, tunafaa kuketi pamoja. Venye tumeketi tu hapa na tunaongea, hii ni kitu ambayo inafaa kuendelea. Si sababu ya mambo ambayo yanafanyika saa hizi tunatafutwa. Tukimaliza kuongelelea kenye tunaongelelea, wanapotea, wanangojea shida ingine. Inafaa kuwa kitu ambayo inaendelea kila year.
Fanyika kila siku kuweza kuzungumzia hilo swali hilo. Labda nitaweza kumleta ndugu yangu nilikuwa naye hapo awali kuweza kuzungumzia mada, ni kwamba labda nitasema kwamba ni utandawazi. Tumekwenda global hivi sasa, tunataka kuweza kufanya mambo ambayo labda tutaka tuige na halikadhalika. Ndio maana unaona kwamba vijana wengi wanafanya vitu ambavyo haviendani na maadili yao, labda tamaduni, lakini yameweza kufanya kwamba wameshindwa kuweza kuwajibika katika jamii. Hili kwenu nyinyi kama wasomi, mnaona kwamba lifanyiwe kazi? Maanake tunahitaji tuendelee, lakini hatupendi maendeleo yapotoshe maadili ya vijana.
Naam, Rashid, ile kitu nitasema ndio tumeenda global. Vitu tunataka tu tufanye global, meaning that tumeleta jamii katika mikono yetu.
Ulimwengu kwenye kiganja.
Lakini haya ni vitu ambavyo si vitu ambavyo zinaweza fanya mtu asiendelee kimaisha. Mi husema msee ni kujituma. Vijana wengi sahii hawajitumi. Watu wanataka tu vitu zinaweza kuja virahisi and na maisha yaendelee. Rashid, mi naweza kuambia, mi nikiingia hapa mwaka wa kwanza sikuwa na chochote. Mamangu alikuwa huko ushago. Mimi lazima ingefaa nitoke niende Korogocho nifundishe watoto wa slums. Sahii mi ni kiongozi hapa. Haijamaanisha kama wewe ni mtoto wa fukara hauwezi fika mahali unafaa ufike.
Uweze. Na haijalishi kwamba lazima ufanye vitu vibaya ndio uweze kufaulu.
So hapana, si lazima ufanye vitu vibaya. Na by the way, asubuhi tulikuwa tunaongelelea, tulikuwa nasema kwamba eti vijana pia wanataka wamama. Rashid, tusema zenu kweli, hakuna hata mama atataka fukara. Lazima pia wewe ujifanye nini, ujitume. Unaona? Si hakuna mtu ati sasa mtu anasema eti sponsor. Hakuna mtu yote atakuja chukue tu fukara tu yoyote. Lazima pia wewe ujifanye nini? Ujikimu kimaisha, na kujikimu ni kujitoa. Let us move from our bed of comfort. Ukishajitoa hapo kwa hiyo comfort unafikiri umefika, fikiria mbele, haujafika hapo mali huko is just a stepping stone ili wewe ikuwezeshe kufika mahali ambapo wewe unataka kufika.
Kuweza kufaulu. Naam. Umezungumza swala moja la masponsa, huwa alipendi kuzungumziwa na wengi, lakini siku hizi inaonekana kwamba ni unahitaji sura nzuri, unahitaji umbile zuri, unahitaji mavazi mazuri, umetoboa katika maisha.
Asante sana Rashid. Kwanza ningependa kuanza kuongeza ambacho dadangu alisema pale.
Naam.
Ni lipi tuna jamii linafaa kufanya kutoa hii dhana ya sponsor kwa society, kwa sababu ninaona ni kwamba wasichana wadogo wanaangalia wasichana wengine kama role models ambao wanajivunia kukua ndani ya hiyo dhana ya kukua ndani ya sponsor, na ningependa sana tukashifu hiyo tabia ya kukuwa na sponsors na sisi
Tutakashifu kwa kubadilisha tabia zetu za na dada zetu na kaka zetu wanaokuja pia masponsa, ama tunakashifu tu lakini hali shughuli inaendelea tu kama kawaida?
Yeah, kwa sababu tumekuwa tukikashifu na shughuli inaendelea kama kawaida. Tunafaa tukashifu wanaume ambao wanaelekeza watoto wao kwa njia mbaya, kwa sababu tayari ukichukua msichana mdogo kumpea pesa, akikupea mwili, hiyo ni tabia mbaya, ni kwa sababu ni kama mtoto wako. Na ningependa sisi kama jamii tunafaa tuchukue role models kwa sababu ndo wasichana wetu wakiangalia wanasema, "Nataka kukua kama Wangari Maathai, nataka kukua kama Kaunda Jill, nataka kukua kama Ann Mvurya." We have to have those people wenye wako na tabia nzuri katika jamii, si tusifuate tu yeah.
Tusifuate tu mkumbo wa mitandao. Nafikiri nataka kuweza kuongeza kitu, pengine mpitishie kidogo aweze kuchangia kabla niweze kuingia upande wa pili.
Ndio.
Ningependa kuingia hii story ya sponsor ni story ambayo tunaongelelea, lakini kuna kitu moja
Kwanza nyinyi wenyewe huwa mnaandamwa hapa chuoni. Unajua tunazungumza vitu labda pengine ambavyo havipo au ndugu zetu wanakuja chuoni.
nayo ni ukweli lipo na sisi wote tunaweza sema, kusema ukweli, kila mmoja hapa amekuwa na hiyo wakati ambao kuna mzee alikuangalia ukamwambia hapana.
Aha. Wanatoka wapi hao wazee wanaingia chuoni kutoka wapi? Ni wale wanafunzi wenzenu ama?
Mnapatana na wao, mnapatana na wao, unatembea uko kwa hoteli, umeingia, mzee amekuona, amekuja. But swali ambayo nataka tuangalie ni kiini cha sponsor ni nini? Maisha ni ngumu, ni nini watu wanatafuta kwa sponsor? Hiyo ndio tunafaa kuona ya kwanza. Watu wengi ambao wanaenda kwa sponsor, either hawana pesa ya kutosha, ama pili, pressure kutoka kwa marafiki wao, ama tatu, kimombo inaitwa bucket list. Pale kwa bucket list ameandika nitakuwa na sponsor. Sisi kama Ambao wenye tumeketi hapa na tunajiita viongozi, hizo ndio vitu ambavyo tunafaa kuongelelea.
Tuweze kuangalia Najua muda uturuhusu, maana tumebakia na sekunde kadhaa za kuweza kumaliza, lakini nafikiri kwamba tutapanga kikao tuje tuweze kuangalia changamoto za sponsor.
Rashid.
Umekuja na maswali mazuri kwamba wanataka nini, ni wana shida, wana kitu, labda pengine kwa dakika moja kumalizia kwako, dakika moja tumalize mahojiano.
Naweza sema kwa kifupi, chanzo kikuu kinacholeta sponsors sana sana kwa university ni hali ya umaskini katika kwa wanafunzi. Unapata mwingine hawezi kujikimu, lakini anataka kuishi maisha ya social life mahali.
Najua. Je, ni umaskini ama ni utovu wa maadili?
Utovu wa maadili na umaskini pia inachangia kidogo.
Rashid, hapana.
Naona hii mada
Rashid, wacha nimalizie nikisema hivi. Rashid, kwa mtu kuenda kwa hoteli kupatikana na hao watu, kumaanisha huyu mtu
ana mvuto, lakini huwezi laumu maumbile.
ana mvuto, unaona ako na pesa pia.
Kuna wengine wameumbwa hata akavaa gunia lakini bado utapendezwa nalo.
Na ndio nasema mimi na dispute the fact that eti wenye masikini ndio wanapatwa na sponsor. Hapana, ukitafuta hata ukifanya utafiti wako University of Nairobi, wenye wako na sponsor ni wale ambao wako na uwezo.
Wenye wana
Hata ukiangalia familia zao ni wale ambao wanaweza.
hiyo mada tutakuja tuweza na wahakikishia tutakuja kuifanya mada, lakini kwa leo nasema asanteni sana, shukran sana kwa muda wenu, asanteni sana kwa muda wenu. Najua kwamba kuna nataka kuendelea na mahojiano upande wa pili, lakini nawaahidi kwamba nitatafuta siku tuje kuzungumza kuhusiana na masuala ya sponsor. Sijui kama kuna mtu anaitwa sponsor, lakini nadhani wapo. Naweza kushukuru, asanteni sana. Naam. Lakini kwanza kabisa nafikiri tukiendelea ni kwamba tumeweza kusikia mengi kuhusiana na wanafunzi, lakini naweza kuwakaribisha wazee wangu wa habari zenu na ili tuweze kuzungumza. Niko salama salmin. Katika upande wetu wa pili kuweza kuzungumza hoja moja ya maana sana, maanake nakumbuka baada ya maridhiano kati ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, palikuwa na haja kwamba tuweze kuwa na ajenda ya kuweza kuunganisha Wakenya, na kama umeweza kuangalia runinga yako, hawa wazee wangu wameweka tofauti zao tofauti kando, za kidini, za kijinsia, za kikabila, kuhakikisha kwamba wakati umefika wawe ni nguzo muhimu sana kuweza kuleta nchi pamoja na kuweza kurekebisha na kupiga msasa pale palipo na makosa. Labda nikianza na wewe katika hii siku ya leo, mmekuwa na vikao ambavyo vinaendelea. Kimtazamo wako, vikao vile vinaelekea mahala pazuri ambapo Mkenya atakuja furahi, ama kuna changamoto ambazo zimejitokeza katika vikao vile?
Rashid, kabla pengine niweze kujibu hilo swali, ni vizuri kujua ni akina nani ambao wako kwa studio. Mwenzangu pale Bishop ni vizuri naye ajitambulishe ili aha, sawa sawa.
Atajitambulisha kifua wakati wake, wewe tu tuendelee hapo na atajitambulisha wakati wake.
Basi mimi ni Reverend Father Dr. Lucas Ong'esa Manwa. Ni mzaliwa wa nchi yetu ya Kenya na ninafanya katika kazi katika Baraza la Maaskofu la Wakatoliki kama naibu katibu mkuu katika baraza hilo, na tumekuwa na kongamano nyingi katika kutafuta uridhiano katika nchi yetu ya Kenya, ambapo tulianza mnamo mwaka wa 2016 wakati Kenya ilikuwa katika hali ya utata. Hatukuwa na commissioners wa IEBC na kulikuwa na furugu nyingi, na opposition ilikuwa inasema lazima wenye walikuweko waondoke. Basi madhehebu mbalimbali ya kiimani, Waislamu, Wakristo, Wakatoliki na Waprotestante na vikundi mbalimbali katika nchi zetu za Kenya wakaja pamoja na wakaanza kutafuta njia ya kuafikiana. Na
Kwa hiyo kwa ufupi labda pengine tukizungumza ni kwamba swala kuu ambalo mnaliangazia ni kitendawili kile cha uchaguzi, vyombo vya kuweza kufanyia uchaguzi wetu. Hilo ndio swala ambalo ndio mmelipa kipaumbele zaidi katika kongamano.
katika kongamano kitambo ni kweli, lakini sasa hivi tumeangalia katika hali ya kuleta uwiano na kuleta Wakenya pamoja, tukiwa tunaangazia mambo mengi, na mambo hayo kadi ya hayo ni upigaji wa kura. Lakini jambo la kwanza ni vizuri kuangalia katiba yetu, tukaona mahala ambapo haijafikia kuzungumzia ama kuelezea Wakenya na kuwapa Wakenya mwelekeo uliodhabiti, ambapo tunasema ni vizuri kuangalia sheria, katiba yetu, tuone mahala ambapo ina kasoro tuweze kuiweka vizuri. Jambo la pili ni kuwa tunataka kuangalia pia maneno ya security katika nchi yetu ya Kenya, ambapo tunasema security sector kuna wapa Na katika uhaba huo ni vizuri tuangalie ni wapi tunaweza kufanya reforms ambazo zitaweza kuwafaidi Wakenya wale ambao ni kule chini mashinani. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tunazungumzia.
Mambo mnazungumzia. Reverend Alphonse Kanga, pengine nikikuleta katika mjadala wa leo ni kwamba viongozi wa kidini ndio nguzo katika maendeleo yote ya taifa lolote lile, lakini kumekuwa na hoja ya kwamba nyinyi hamjitumi zaidi viongozi wa kidini wa kabila zote, kwa sababu mna maamuzi ambayo yanaegemea pia mirengo ya kisiasa na hali kadhalika, hivyo basi hamsaidii kuweza kulisimamisha taifa. Unalichukuliaje hilo ndugu yangu Alphonse?
Vile unasema, siwezi nikasema hapana ama ndio. Jambo la kwanza, hebu nikumbusha kwamba katika kimombo tunasema the church is not a museum of saints, it's a school of sinners. Kwanza tungeanza kusema kwamba sisi wote ni wenye dhambi. Inawezekana tumefanya makosa hapa na pale, lakini hiyo sio kusema ya kwamba ati Mungu hafanye kazi. Na ndipo wakati mmoja tunazika tofauti zetu, tunakuja pamoja, tunaamua lazima tuje pamoja na tufanye kazi. Na ndipo tumekuambia kwamba tumekuja, tumejiunga pamoja kama makanisa yote na dini zote za Kenya katika hii shirika la Dialogue Conference of Religious Leaders in Kenya, ili tujadiliane jambo hili. Vile umesema, kuna hii jambo umesema mambo kuhusu election. Vile ndugu yangu amesema, hatujasema mambo ya election peke yake. Tumezungumzia mambo ya corruption, tumezungumzia mambo ya security reform katika nchi hii. Tumezungumzia mambo ya cohesion, Wakenya vile wanaweza kaa pamoja, tutafanya nini kuanzia sasa so that tuende na Wakenya wengine. Na hili jambo alijatoka kwetu kama viongozi wa kanisa. Vile unajua kwamba vile tumefanya ndio kuambiwa kwamba mimi naitwa Alphonse Kanga, mimi ni mchungaji wa kanisa, mimi ni mchungaji wa kanisa ya parokia ya Karen katika kanisa ya Presbyterian, na mimi ndio mwenyekiti wa chama cha NCCK Nairobi. Na kwa hivyo tunatoka katika class, tunafahamu wananchi wamekuja wakatuuliza tufanye nini kuhusu haya mambo, na ndipo viongozi wa dini zote wakaja pamoja wakasema, tumeuliza na Wanjiku tufanye nini, tukasema tutatafuta jawabu.
Kutafuta jawabu katika na safari hiyo, Bishop, katika safari hiyo ya kuweza kutafuta jawabu, ni safari ambayo inapatikana wakati wa misuko misuko, alafu ile safari inaisha. Juhudi za viongozi wa kidini zinajitokeza wakati kabla uchaguzi, baada ya uchaguzi, afu baadaye kila mtu anaachiwa aelekee kwa Mwenyezi Mungu wake. Je, safari hii ya sasa ndugu yangu Warari, ni ya kwenda mpaka mwisho ama unadhani kwamba pia kutakuwa na vikwazo katikati yake?
Asante ndugu Rashid. Ni kwamba sisi kama viongozi wa dini tuko na jukumu la unabii.
Aha.
Sisi ni sauti ambayo ni lazima tuinene kwa watu wetu, na safari tumetoka mbali kama muungano wa Interreligious Council of Kenya ambayo inajumuisha Wakatoliki, Waevangeli, Wahindu, Waislamu. Tumekuja pamoja na tumekuwa kwa safari hii miaka hata mitatu na mingi ambayo imepita. Kwa hivyo kwetu sisi ni jukumu letu, is our duty ya kuona kwamba kama watchmen, walinzi, kila wakati tu pamoja, na jambo likija, liwe ni la uchaguzi, liwe kama ni mgomo uliokuwa kwa walimu na madaktari, liwe ni swali lolote lile, sisi tunapatiana maombi yetu na our advice, ushauri wetu kama wanadini, ili Kenya hii yetu ambayo tunaipenda iendelee mbele.
Na je, kuna hoja moja ya kwamba kufikia wakati viongozi wa kidini zote watajenga imani ya kuweza kuaminiwa na taifa. Maanake sasa hivi ni kwamba kuna baadhi wanaamini viongozi wa kidini na kuna baadhi kwa sababu ya visa viwili vitatu imekuwa ni ngumu. Ili nyinyi mfaulu katika hii safari, lazima mujenge ile imani na uaminifu kwa Wakenya. Hilo nyinyi mnalifanyia kazi vipi? Maanake mnaweza kaa kwenye kikao, lakini mtakayozungumza kama watu hawana imani na viongozi wa kidini, hakuna atakayezingatia mtakaokuwa mmeyajadili katika vikao.
Na ni kweli hiyo. Unajua Kiingereza inasema you cannot demand respect, you earn it. Watu wakikutazama ndio wataona kwamba wanakupatia goodwill. Na kanisa pamoja na dini, kuna wakati ambapo tulistakiwa kwamba tunaegemea upande huu ama mwingine, lakini ni kwa sababu pia sisi ni binadamu.
Interreligious Council of Kenya tumekuja pamoja tukaweka tofauti zetu kando, Wahindu, wa Seventh Day Adventist, Waislamu, Wakatoliki, tukasema hivi, hatuna Kenya mbili, tunakona Kenya mama yetu na ni mmoja. Kwa hivyo tukajiuliza tutawezaje kujenga nchi hii, kwa sababu kama kwa wanasiasa wananena maneno ambayo ni ya kuudhi wengine, si wote, wanafanya mambo ambayo inatishia sana, na watu wanakimbilia wanadini, kwa sababu wakati huu tunaongea na wewe, actually viongozi wa dini ndio wako na jibu sehemu kubwa, kwa sababu sisi hatukai tukitegemea uchaguzi ama kama sasa business community ambao wanatazama how their businesses are doing. Sisi ni mwito wa Mungu na tumekubali na tutakuwepo, kuwe na mvua ama kuwe na jua, twasimama wima kuona kwamba mama yetu Kenya anaendelea mbele.
No. Najua kwa mahali pazuri, ako mahali pazuri.
Asante.
Niongezee Rashidi katika hilo jambo, katika kulitilia manane. Nimeenda kongamano zingine hata Uganda juzi, ilikuwa watu wa mataifa mbalimbali wamejaribu kuleta uwiano na amani katika ulimwengu na hawajaweza. Wamerudi katika watu wa makanisa na madhehebu mbalimbali ya kidini kuambia nyinyi ndio muna wajibu wa ule wa ki prophetic mission, lazima msaidie ulimwengu na nchi zenu za Kiafrika kuwa with what we call sustainable peace. So the Religious Council yetu zote tunataka kuona yes.
Na mchango mkubwa, Kufikia sasa, labda kwa wale ambao wanatizama, maanake mmekuwa na hivi vikao, nini ambalo mmeweza kuafikiana baada ya hivi vikao? Lile moja ama mawili nasema kwamba kufikia sasa sisi viongozi wa Hindu, wa Kiislamu, Kristo na nini tumeamua, tumeafikiana a ba cha. Nini mmeweza kuafikiana?
Jambo la kwanza ambalo tumeafikiana, tumeweka tofauti zetu za kiimani kando, tumejiunga pamoja kuwa Wakenya na watu wa Mungu ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa kimungu, ili taifa lipate kuangaziwa na neema za Mwenyezi Mungu, ndio tusonge mbele. Katika ustawi wa nchi yetu ya Kenya unategemea hayo maono ambayo lazima sisi kama viongozi wa kidini tuweze kushika mstari wa mbele na kuliongoza nchi. Jambo la pili ni kuwa haya ambayo tuliyoyaanza yalitufikia kutokana na wale watu wale wako katika kiwango cha chini waliotulilia, na tukasema wima hima tutasimama imara ili tuweze kuendeleza nchi yetu ya Kenya katika ustawi, na kuambia ya kuwa we are focused and we remain focused and we are committed katika hii safari ambayo tunataka Kenya ipate kukaa kwa umoja.
Kwa naam.
Jambo la tatu ni kuwa licha ya changamoto ambazo tunaweza kuzipata katika hii safari yetu, ni kuwa Mungu anaongoza nchi yetu ya Kenya.
Na Bwana Karanja, je, katika mazungumzo amezungumza mambo ya kimsingi sana kwamba tofauti kando kuanzia sasa, hakuna Mhindo, hakuna Mkristo, hakuna Muislamu. Tuzungumze kwa sauti moja tuweze kusonga mbele zaidi. Ili suala la mambo ya uchaguzi, mabadiliko ya uchaguzi, je, mmelizungumza na nyinyi mnaona mapendekezo yenu kuweza kuwapelekea viongozi walio kule juu katika ngazi za juu, ni yapi mngependa yazingatiwe katika masuala ya uchaguzi?
Kwa hiyo jambo tuko pamoja. Kwanza niseme vile ndugu yangu amesema, uliuliza swali kama kweli watu watasikiza. Hii jambo vile ndugu amesema sio jambo letu, limetoka pale chini vile amesema, na sisi tunafanya vile tumetumwa na Wanjiku tufanye. Hili jambo la uchaguzi tumekubaliana namna gani? Jambo la kwanza tumekubaliana tutajiunga na Wakenya wengine na kujiunga na tufanye kazi. Kuna kazi ambayo iko mbele yetu ya Wakenya wote ambayo kikundi kiliundwa ambayo kinaitwa BBI ya kuangalia mambo ya uchaguzi na mambo mengine ambayo inaendelea katika Kenya. Na sisi vile ndugu amesema tulianza miaka 3 iliyopita kuangalia hayo mambo. Kuhusu uchaguzi tunasema ya kwamba lazima tuwe na credibility ya uchaguzi, na itakuwa namna hiyo kama Wakenya watakuwa kitu kimoja. Kuna mambo fulani tumekubaliana lazima tutayazika. Kwa mfano mambo ya ukabila na mambo ya kubadilisha fikra zetu, change of mind. Tunajaribu kuangalia vile tutasaidia Wakenya wapindue akili zao, they change their mind and they think Kenya, not think tribe. Hiyo ndio jambo la kwanza tumepigana nalo hizi siku 3 tumekuwa pamoja kama viongozi wa dini. We think Kenya, We think God, not think religion. We think Kenya, not to think tribe. We think as Wanjiku thinks, not the way my own mother thinks. So hiyo ni jambo nimesha. Kwa hivyo unity ni jambo la kwanza, na jambo la pili, tunajua kwamba miaka iliyopita, election ambayo zimepita kuanza 2002 mpaka sasa, 92 mpaka sasa, hizo election kila wakati zimekuwa na shida, zimekuwa na shida. Tumejaribu kuangalia ni mambo gani ambayo imefanya hizo election zikawa na shida na ni nini tunaweza anza kuanzia 2018 kwenda mbele, ni nini tunaweza fanya, na ni mambo muhimu sana tumezungumzia. Kwa mfano, jambo la security reform, tumesema ya kwamba capacity building na hawa watu kufanya wawe independent, wafikirie independent, they don't become players of the political system at that time. Hilo jambo lazima litiliwe maanani. We have no way out, but above all cohesion. Wakenya kufikiria kitu kimoja na kutembea kitu kimoja ni mambo muhimu sana. And then hii jambo la security building, tumeongea habari ya capacity building ya hawa polisi. Hiyo ni mambo muhimu sana kwetu na tutaifikiria tunapoondoka na tunapoingia, jambo muhimu.
Jambo muhimu. Tukija kwako Bishop, donda sugu la ufisadi katika kikao chenu mmelijadili, na je, mmeweza kulimulika vipi kwa kuweza kumalizia mada yetu ya
Naam. Ndio. Ya kwanza ni jambo la huzuni sana kwamba maneno ya ufisadi imeongezeka mno. Tumeona kutoka kwenu nyinyi wanahabari, mumeangazia vizuri na tunawashukuru. Na tumeomba katika washa ambazo tumekuwa nayo, kama yawezekana, serikali yetu ikubali kuifanya swala la ufisadi iwe national
janga la kitaifa?
janga la kitaifa. Na tukifanya hivyo,
Hiyo itaonekana kwamba tumeshindwa kuweza kulitatua. Maana kulitangaza inamaanisha kwamba tumeshindwa kuweza kujua chanzo chake.
kwanza hapana, hatujashindwa, ni vile tunaweka mkazo kwamba sekta zote sasa zitalenga huyu mnyama ambaye anaitwa mnyama mwenye kuitwa ufisadi. Na tumeonelea kwamba ni vizuri tukubali kwamba tumeshikwa na huo ugonjwa. Asa, na tujue kwamba ugonjwa hauji mara moja na hautoki mara moja. Ni vizuri Wanakenya tukate kauli ya kwamba kuanzia mimi Bishop Warari ninaachana na ufisadi. Na wale wengine ambao wametajwa ni vizuri wafanye hima. Kuna kitu tunaita stepping aside. Si ni lazima ukimbishwa na polisi na upelekwe kwa koti usiku ama kwa sababu ulitajwa na ulikataa. Kuwe na kitu tunaita mwanya. Wale ambao wanajua kwa kweli wametajwa,
Wakae kando, wache uchunguzi ufanye kazi yake.
hivyo ndivyo tulionelea. Na kuna kitu ambayo inaitwa neema ya Mungu. Kama zote tumekubali ufisadi umeenea, tujue kwamba tunataka sasa kupona. Na mtu ambaye anapona unaenda pole kwake, unamuelewa huyu amekuwa na shida hii, na unajua sisi hatucheki kilema, si ndivyo? Tukiona mmoja wetu ni mgonjwa lakini tuna mdhibiti, tuna muongelesha na kumpatia mawaidha na tunamkanya. Na wale ambao watakataa na kukanywa, sheria iko. Na ni vizuri tuone hawa watu wamepelekwa kwa koti, watu wametoa kile ambacho waliiba, they should forfeit it to the state. And serikali lazima iwe very firm, kwa sababu corruption imeharibu nchi, na kama hatutaing'oa basi tuseme tuko na shida.
Naam. Rudia shida. Na je, mapendekezo hayo mnatarajia kuweza kuyafikisha kwa rais?
Kwa kweli rais wetu tuko na uhusiano mwema naye, kwa sababu tangu tuanze safari hii tukibisha mlango kwake yeye husikia na hufungua.
Naam. Kwa hiyo
Naye yule mwenye alikuwa Prime Minister Mheshimiwa Raila, naye pia tumeenda Capitol Hill na tumembishia mlango na tumemwambia haya ndio yale maneno ambayo wanadini na viongozi wa dini wanasema.
naam. Waongozi wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuko katika njia sawa.
Tuko njia sawa na Wanakenya, mjue kwamba kunayo tumaini ndani ya Bwana.
Kuna
Na ningependa kuweza kuzungumza, lakini nafikiri muda pia vile vile umeweza, labda kwa sekunde moja kuweza.
jambo ambayo tulifikiria pamoja kuhusu hiyo jambo amesema, tunataka msamaha wa kitaifa.
Twasema tupate msamaha ya kitaifa ambayo kwa muda fulani watu watambua kwamba ile mali yote ambayo mlichukua kwa ufisadi, tafadhali leteni, alafu tufungue ile inaitwa account ya hiyo mali yote itaenda, alafu itasaidia wale watakao walikuwa hapo.
Isaidie taifa sasa kubadilika.
Kwa hivyo sisi kama kanisa tukipata msamaha wa kitaifa, baada ya hiyo sasa tuseme kama hukurudisha, tutakunyang'anya na tutafanya kulingana na sheria.
Tumefaulu. Ndio tunao. Shukran sana Reverend Alfonso Kanga na pia vile vile Reverend Lucas Manwa na Bishop wangu John Warari. Asanteni sana. Tungekuwa na muda tungezungumza kwa kirefu, lakini mtaniwi ya radhi ni kwamba muda hauna mzee wangu, lakini nitakuja kualika muda mwingine tuweze kuzungumza kwa kirefu, lakini kwa leo nasema asanteni sana kwa muda, maana yake tuweza kurudi studio kuweza kupata mengine ambayo yanaendelea, lakini asanteni sana.
Ningependa nitoe jambo moja as a concluding remark. Yes. Okay, asante. Okay.
Na bila shaka lazima tuweze kuwapa kongole, maana sio viongozi wote wanaweza kuamua kuja pamoja, maana kila dini ina imani yake tofauti, lakini licha ya imani hizo tofauti wanajua kwamba Mungu ni yule yule mmoja. Wamekuja pamoja na wana imani kwamba kupitia umoja huo taifa letu litakuwa ni taifa ambalo lina amani, uhuru, bila mapigano, ukabila wala ufisadi. Mimi naitwa Rashid Abdalla, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameweza kufanikisha leo hii hapa SemaNaCitizen chuoni hapa Nairobi, na pia Mashirima Kapombe studioni, na kutakia mchana mwema.